Na wasanii wengine mbalimbali akiwepo Barnaba Boy Classic na wengineo wengi wengi. Kiingilio kitakuwa ni shilingi 5,000 tu kwa siti za kawaida na shilingi 10,000 ile VIP, ile siti ya mbele ya kameramani hiyo. Basi kwa muda huu naomba nianze kwa utambulisho. Sasa mimi siwajui kiukweli, sijui nafanyaje. Naomba nimkabidhi Okay, naomba nimkabidhi waziri wa michezo kwa ajili ya ukaribisho na utambulisho. Karibu sana.
Asante sana MC. Asante ndugu wanachuo. Asante makamu wa rais. Jamani, bila kupoteza muda, kwa majina naitwa Meshack Rusumo, waziri wa michezo, utamaduni na burudani ADEM.
Simu yako. Brother amepiga nyingi sana picha yangu.
Nikianza na upande wangu wa kulia, atajitambulisha. Kabla ya utambulisho, samani jamani, inabidi mwenye chuo chake, mwenye serikali ya wanachuo aanze tumpe fursa aweze kuwatambulisha wageni wetu. Makamu wa Rais Veronica, na kuomba ushike maiki uweze kuwatambulisha wageni wetu.
Jamani, raha sio raha. Ya, mimi binafsi pia nilikuwa nina hamu sana ya kumwona MC Pilipili.
Ala.
Kwa
Sasa.
hiyo jamani, wageni wetu karibuni sana. Hii ni ADEM, chuo cha uongozi na ukaguzi. Tumefurahi sana kwa ujio wenu. Hawa ni wanachuo wa kozi ya uongozi na ukaguzi mwaka wa pili na mwaka wa kwanza. Wako tayari kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho mmekuja kutuambia. Kwa hiyo tuko tayari kuona manjonjo ambayo mmetuletea, na naweza kusema karibuni sana. Ulinzi upo wa kutosha. Karibuni sana. Naomba muendelee na utambulisho.
Asante makamu mkuu wa chuo. Asante makamu wa rais. Okay, sasa ni wakati wa utambulisho tuweze kujuana. Mimi mwenyewe pia naomba nijitambulishe mbele ya MC Pilipili. Sasa kama hujatambulika hapo unatarajia ukatambulike wapi? Kule kwenye matunda? Ah, hapa hapa bana. Kuna sehemu za kujipendekeza, usije ukashangaa siku moja nimeitwa na mimi nikafanya show brother. Chukua tiketi hiyo. Naomba tuanze kwa utambulisho, tuanze na binti hapa mrembo kweli kweli. Binti jicho anasema. Dada karibu mic hiyo.
Mambo, habari zenu? Nimefurahi sana kufika Bagamoyo.